Usiku wa tarehe ambayo haikumbukwi, habari za dharura zilitangazwa kwenye runinga. Meli kubwa ya kifahari imezama na abiria wake wote wamepotelea pasipojulikana. Kwa walio nyumbani, ilikuwa habari ya kushtua, lakini kwa waliokuwemo mle melini, ilikuwa ndoto ya kuota macho. Meli hii ilikuwa ya kifahari kupita kiasi. Sakafu zake zilikuwa za mbao za thamani, madirisha ya kioo safi yanayong'aa na chakula kilitoka kila kona ya dunia. Lakini haikuwa meli ya kawaida. Ndani yake walikuwepo matajiri, viongozi wa kisiasa, wanahabari maarufu, wasanii, wasomi na hata wahubiri. Kulikuwa na jukwaa la burudani ambapo msanii mmoja mwenye nywele nyingi, nguo zilizojaa vumbi na sura isiyovutia alipanda kutangaza ujumbe wa hatari. Watu walimshangaa. Badala ya kusikiliza alichosema, walimzomea na kumcheka. Walidhani ni mlevi, chizi au mchekeshaji aliyepotea njia. Msanii huyu aliyekuwa na roho ya huruma alikuwa ametambua mapema kwamba meli ilikuwa na tundu dogo linalopenyeza maji. Aliona dalili, alisikiliza mlio wa ajabu na alihisi wasafiri wa daraja la tatu wakiwa hatarini. Akakimbia hadi chumba cha sauti ili atoe tahadhari, lakini mtoa sauti alimpuuza na kuendelea kuwasifia matajiri na kuburudisha mashabiki. Akaenda kwa nahodha akimweleza hali halisi ya meli, lakini nahodha alikuwa amekumbatia mrembo mmoja, wamelewa, wakicheka na kupapasana bila hata kusikiliza kilio chake. Kwao starehe ilikuwa kila kitu, hata kama inawaletea kifo. Wapo wachache waliomwelewa msanii huyu, walitambua kweli meli ilikuwa na mushkeli, lakini wakaa kimya kwa sababu ya ubinafsi. Walidhani wakisema wataonekana waoga, wapumbavu au watavuruga amani. Msanii akaendelea kupaza sauti, lakini wakasema anataka kuanzisha fujo. Wakamtuma mlinzi, akapigwa, akafungwa kwenye chumba cha giza. Alikabwa, aliumizwa, lakini hakufa moyo. Alijitoa kwa ujasiri, akatoroka, na kwa mtumbwi wa uokovu akaitoroka meli. Na alipoangalia nyuma, aliona meli ikizamia taratibu, kama mtu anayekufa akiwa macho. Kwenye kizama hicho, kila mmoja alitamani kuwa mnyenyekevu. Wale waliodhani pesa zao zingewakomboa walijikuta wakizitupilia mbali. Dini hazikusaidia, diplomasia za kidigitali hazikufaa, uelewa wa silaha haukusaidia wanajeshi waliokuwepo. Hata mashairi ya Waswahili, nyimbo za kwaya na dua za mahujaji zilinyamazishwa na sauti ya maji yanayojaa mapafu. Kabla ya kifo, matajiri na maskini waligusana. Tofauti za dini, rangi na matabaka zilifutwa na hofu ya kifo. Wote walia, wote walikufa. Hakuna aliyesalimika isipokuwa yule aliyetoa tahadhari, lakini akadharauliwa. Msanii aliyeponea kifo alibaki ukingoni akiwaangalia waliokufa, si kwa sababu hawakujua, bali kwa sababu walikataa kusikia. Aliketi na kuandika simulizi ya yaliyotokea. Aliandika si kwa chuki, bali kwa uchungu, si kwa kulipiza, bali kwa kuonya. Kujifanya kutoona hatari haiondoi. Kubeza onyo kunaweza kugharimu maisha. Meli ya maisha yetu mara nyingi hujaa kelele za starehe, siasa, dini na anasa hadi tunasahau kusikiliza ukweli. Sio kila anayekuja na sura ya ajabu ni mjinga. Sio kila anayepaza sauti ni mchokozi. Pengine ni mjumbe wa uokovu. Usichelewe kutambua ujumbe wake wakati tayari meli inazama. Meli haikuzama kwa sababu ya tundu. Meli ilizama kwa sababu ya ukimya. Asante kwa kuwa nasi ndani ya Hastenic Production. Usisahau kupita na pale YouTube kisha kulike, share, comments na kusubscribe channel yetu. Bye.
Ndani ya Hastenic Production kwa simulizi kali za kijanja na za kufundisha kwa rika zote. Karibu jiunge nasi tuwe wote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja nasi. Hastenic Production, when working at dedication.